Sasa Kendi, simu yako nishakupa. Vipi sasa kuhusu swala langu?
Swala gani?
Sasa Kendi, kila siku mimi narudia neno moja tu.
Kama ni kuhusu hilo swala, mimi yani sasa hivi ndo naanza kukufikiria yani kidogo, yani kidogo umeanza kuingia moyoni, sasa nianze kukufikiria. Kwa hiyo sasa endeleza yani yale kama ndo ukuja yaacha, si kuna umeacha unafanya nini? Yani sasa hivi ndo kidogo yani si unanielewa?
Yaani unajua mimi nimeacha vitu vingi kwa sababu yako, najua nimeacha bangi, sasa hivi navuta mara moja moja kwa wiki, bangi navuta mara moja, sigara sasa hivi pombe, yani vyote mimi nimeacha kwa ajili yako. Kwa unavyokuwa nafanya hivyo, mimi mpaka sasa bado unanifikiria tu, sasa ndo nini?
Kwani wazee wa zamani walikuwaje?
Hao wazee wa zamani, mambo ya Kihindi hayo. Unaona subiri mpaka mimi nife ndio niambie ninakupenda sijui nini, muda mimi nishakufa.
Hamna, umeona hilo ulilofanya leo. Yaani hapa sasa kidogo umeanza nianze kukuweka moyoni, nianze kukufikiria. Yaani kwa hiyo kama kukuwepo kuna mengine hujayafanya huko nyuma yafanye ili nikufikirie kwa ukubwa zaidi.
Usinifanyie hivyo mimi mtoto wa mwanamke mwenzio eh?
Wewe kwamba unishike nani?
Kwa naona mfupa bahati mbaya. Sasa unaenda wapi?
Naenda kulala sana jua ile mimi nitaenda.
Unaenda kwa peke yako?
Nachoka maswali yako bwana, nimekwambia naenda kulala.
Na mimi basi hata imeenda.
Haya, safari ya wapi saizi?
Mama, si unajua biashara zetu hizi. Vijana si asubuhi naenda kufungua genge langu pale.
Sasa vipi kuhusu Masu? Maana naona hii swala kama yani umelinyamazia mno.
Mama, Masu kumpata ni ngumu kidogo, maana unajua akishafanya tukio yule, yaani kuonekana kwake ni vigumu. Ila alikuja gengeni kwangu pale.
Ikawaje? Mbona hukuniambia?
Yaani unajua nilizuga pale, yaani nilina machini, yani nilifanya kama kuna kitu natafuta nitaka nikupigie. Sema naamka tu mtu hayupo, kapotea.
Basi inavyoelekea yuko dai.
Kweli kabisa yupo Dar es Salaam wewe. Sema kumpata. Alafu sasa kibaya zaidi kaondoka na 2000 yangu. Ha? Sasa cheka nini?
Yaani amekutapeli shilingi 2000.
Kwa hiyo unacheka, mimi kuzulumu 2000 unacheka.
Mimi naomba uongeze bidii kumtafuta. Kwa sababu kama amekuja kutapeli hadi shilingi 2000, hela zenyewe zimeshaisha na yupo dai hii anajificha ficha. Mimi atakayempata nampa milioni 2.
Milioni 2.
Milioni 2 nampa.
Bi Mwanaisha, Bi Mwanaisha, milioni 2 na hiyo hela hiyo.
Nasema hivi, mimi maneno huwa sirudishi nyuma. Milioni 2 nimeziweka kwa sababu nataka nije nimpe funzo. Iwe fundisho kwa vijana wote mjini. Ili waweze kufanya kazi ya aina yoyote, maana wamekuwa matapeli kwa sababu kazi hawataki.
Bi Mwanaisha naona vitisho wewe.
Kwa nini?
Sasa hapo nataka fundisho kwa hiyo ndio mfano.
Sasa kama hivyo amekuja amekutapeli shilingi 2000, mwenyewe 2000 unaitafuta.
Ora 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 madega.
Oa vipi kichantu barida?
Kama kawa. Sanitizer. Uhakika mwanangu.
Shege.
Sogea mwanangu tukae yote au vipi?
Mdogo mpwapwasu.
So mwanangu umepotea kinoma, ulikuwa wapi mwanangu? Au umefungiwa ndani mwanangu?
Hamna mwanangu, maisha si unajua.
Shida nini? Tuambie wanao kama vipi umepata mchumba tuambie. Maana najua siku hizi mastaa wakipata marafiki wapya wanatusahau, wanania marafiki wa zamani.
Marafiki wapi wapi mwanangu, sasa hivi kashabadilika mshikaji hapo, ita sasa hivi hata na muda wote utamkuta hapo ndani kwa Bi Mwanaisha kakaa naye ndio mtoto wake sasa hivi.
Hamna. Ushaanza mwanangu, kila siku maneno yako hayo hayo tu, hujabadilika tu.
Mwanangu unazingua kinoma yani.
Msimchalazie bwana.
Oh, hiyo mbona namba sasa hivi nasebenza kushoto na kulia.
Amini mwanangu, bora umeongea, kuna muda wewe una akili.
Sasa kashapata shangazi sasa anamlelea.
Wasema nini wanangu? Unajua kuhusu ile swala ile mwanangu niliongea na nyinyi ile kuhusu Masu. Si unajua? Bi Mwanaisha bwana mimi kanielekeza.
Kwa kukuya mchongo upi tena?
Yule anatakiwa atafutwe. Si unajua yule mshindo mwanangu kamdhulumu yule bi mkubwa sasa hivi, yani yupo, yani yule bi mkubwa kwa ufupi sasa hivi hayupo sawa kabisa.
Hilo si linafahamika.
Na mimi nimeongea naye. Yeye kanielekeza bwana, sikiliza, wewe mtafute, ukimpata kuna milioni hizo.
Ah?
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 Poa, kuwa serious babu.
Acha masiala mwanangu. Uko serious kweli au?
Hebu kuwa serious mwanangu, mwanangu tunateseka mtaani ujue tunasaka tonge afu dakika za mwisho unakuja kutangaza dili kubwa kama hilo. Tuelekeze mwanangu kama iko serious tukapige issue hiyo.
Sasa ndio hivyo, mchawi yeye apatikane, huyo Masu apatikane, maana da sio kweli.
Shega, huyo baridi shega anapatikana.
Wa mwanangu mapema tu mwanangu. Oh, lakini mchongo wa ukweli babu.
Ah, oa mwanangu dili hilo au vipi?
Ili kweli mwanetu sio tunaenda pale afu itikeli zitata nisitata ile hizo.
Hilo dili.
Oya.
Yeye anazingua.
Wewe, hilo dili wewe. Wewe ni kwa dogo alipokunja sura hapo ipo serious. Kama nakata kimba.
Ha! Oa, mwanangu dili.
Yaani kama sikia kama kweli Bi Mwanaisha pale anatoa hela, oa, yaani sasa tunaenda.
Oa.
Oa, tili tala. Amini mwanangu nachokupanga au sio? Sasa kumbe je.
Oa.
Amini mwanangu, hela hizi hapo, yani ndio hivyo. Unajua tunakaa kila siku maskani na nitegemea mimi dharau, unajua
Hapo kwanza, kwanza vipi mwanangu umekuja na yale mazingira yetu tupige hata kata mbili hapo.
Afu kweli mwanangu.
mimi nimeacha mwanangu michezo hiyo mwanangu, sasa hivi bange situmii.
Ah. Ha. Ah, mwanangu huyo.
Ushazingua mwanangu. So zingua mwanangu.
Washazingua huyo mwanangu.
Sasa nyinyi nilipoambia mtoto wa mama mjaelewa.
Mimi nilijua mwana kumbe kimwana.
Mimi
Sasa nini mwanangu namna hiyo sasa rafiki yangu?
Afu nini huyo mtoto alikuwa familia kitambo yuko anavuta ganja au alikuwa anavuta ganja mpaka nikanielewa sasa mdogo wangu anavuta ganja mdomoni, masikioni dakika za mwisho. Oa. Mimi siongei sana.
Sema nini mwanangu? Baridi haina shida. Fanya kitu kimoja. Pale hatuwezi kwenda hivi kichwa kichwa. Cha muhimu tuzingatie hilo dili tukalipige chapu afu tutembea vipi? Mimi naenda kujiandaa pale chapu chapu.
Baridi.
Sasa ile mwanangu kuna kujipanga nini mwanangu?
Kende, unajua leo umenishangaza sana. Maana sio kawaida yako kuja tu kunisalimia, yani unahitaji kitu chochote.
Nimekuja kukusalimia tu, wala sija kuchukua kitu kingine, sija kubeba nini, sija kuchukua kitu chochote. Salamu tu ndio imenileta.
Si, leo hii kwangu bahati. Wanasema bahati ya mwenzio usitalie mlango wazi.
Sio mlango tu, hata shuka usijifunike. Yaani bahati ya mwenzio usijifunikie shuka.
Kwa hiyo leo umekuja kunisalimia udugu wangu.
Lakini naona biashara yako imekuwa,
Kama unavyoona, sio mbona mambo yako kwa mazuri hapa.
lakini mbona iongezeke iko pale pale?
Unajua yani mpaka kufikia hapo mwenyewe kwanza nashukuru Mungu. Yaani hapo kabisa, yani hapo mimi nishalizika. Mzigo kwa hivi. Unajua sikuanza hivi, kwa hiyo mpaka kufikia hapo kidogo.
Ni kweli, lakini mimi nina ushauri. Kwa nini usingetumia njia nyingine kuweza kuwafikia watu kwa wingi, yani kwa ukubwa? Kwa maana gani? Huwezi ukakaa unategemea tu hapa hapa kwamba mtu atoke nyumbani aje akufuate hapa, kwa sababu huko mtaani kuna magenge ni mengi na wewe unafahamu hilo. Kwa hiyo ungepata njia, ungetumia labda package, haya manyanya manyanya, mavitunguu, manini manini manini, ungepata vijana angalau kadhaa ambao wale vijana wangeweza kutembea katika majumba ya watu kwenye mida saa 5 hivi, saa 4 ndio mida ya maakuli ya watu, wakasambaza manyanya, mavitunguu, manini manini manini, kuliko ukae hapa mtu atoke nyumbani akufuate huku. Huko mtaani kuna magenge kibao, lakini watakapopita katika nyumba za watu yani ni utatengeneza kiasi cha fedha tofauti na ambacho ulikuwa unakitengeneza hapa, na biashara itaendelea kukua tena, itakuwa zaidi ya hapa ulipo.
Hilo swala vijana hilo. Unajua vijana wengi sasa hivi bwana hawatabiriki. Kila mtu ana tabia yake.
Ni kweli.
Kwa hiyo naweza nikamchukua kijana nikamleta, kumbe ndo naleta matatizo, biashara yangu ikazidi kushuka. Ila Mimi nitafuata ushauri wako. Kama vipi hata wewe tu njoo basi hata
Wewe naijua hiyo. Hamna, huo ni ushauri. Ni kweli vijana wa hovyo sasa hivi ndio wamejaa mtaani. Lakini kuna ile unakaa na mtu unazungumza hata katika lugha zake tu anazozungumza, unajua kabisa huyu mtu ana uhitaji, huyu mtu hana uhitaji. Kwa hiyo hapo cha kufanya ungetafuta vijana kadhaa ambao ungekaa nao uzungumze nao. Hata unavyowapa hiyo biashara kupeleka ni mfano wa kuwapima. Je, watakuwa na moyo au ni wapigaji? Umeona? Kwa sababu lazima uwafikie watu. Ni ushauri wangu. Biashara kama hizi mtaani ni nyingi. Mimi sio kwamba unasikia, hata tukiwa pale nyumbani utasikia nyanya nyanya nyanya, sio ni vitunguu. So wale watu sio kwamba hawana magenge, lakini wanaamua kuwafikia watu kwa ukubwa. Njia ipi watakayoitumia ili kuwafikia watu kwa wingi? Kwa sababu biashara za sasa hivi zinahitaji ujitoe akili, mwili na fedha. Sio, unanielewa? Yaani biashara hii inahitaji akili, mwili, na sio biashara hii, kazi yoyote ile na biashara yoyote ile lazima uchangamke, yaani uwe na akili ya kufikiria upande wa pili. Wengine wataalamu wanaita plan B.
mimi nimekuelewa, ila kumbe kidogo hapo umeongea kitu. Kweli mke mwema, eti mke mwema tena. Kweli ushauri wako mimi nitaufanyia kazi.
Shanza.
Bahati mbaya. Mfupa mama, mfupa.
Basi acha mimi niondoke zangu nyumbani.
Kwa hiyo unaondoka?
Mimi nimepita tu kukusalimia. Yaani nimejisikia tu leo nitoke zangu home nije kumsalimia Kombo.
Uje kunisalimia. Ai, unahitaji kitu chochote?
Acha niende nyumbani. Sihitaji chochote.
Wewe sema genge lako hili.
Ni salamu tu nimejisikia leo.
Au nikupe mkungu wote nakupa.
Ah, bwana wewe.
Wallahi. Vipi?
Sio rafiki zako.
Mimi si nipo nishafika hapa. Hapo maneno kama haya sio ya kutembea peke yako.
Sasa unasindikiza?
Yeye nakusindikiza.
Basi twende.